Moja ya ngoma ambayo ilifanya fresh sana mitaani ni ngoma ilikuwa inaenda kwa jina la Nembo ya Mtaa, ambao Fido Vato alimshirikisha Young Lunya. Lakini pia Fido Vato alisema msitegemee video ya Nembo kutoka kwa sababu Young Lunya ana mioisho fulani hivi amefanya, kwa hiyo hiyo video itakuwa ni makosa, yani haitaweza kutoka. Peji yake juzi tumeshuhudia kuwa ameweza kumpost Young Lunya, nikasema bifu limeisha yani, lakini ilivyo open ile video nikaja gundua ni video ambayo Tunda Man alikuwa anamkandia Young Lunya. Fido Vato, bifu na Lunya limeisha, nimeona juzi umemposti mzee.
Hawezi kuwa na beef na mimi yule. Nilikuwa na mchana tu kweli. Akiwa na beef na mimi wapi? Hawezi, nitamzibua tu. Kwa hiyo hana beef na mimi yoyote yani. Ni kwamba tu ana mambo ya ajabu yeye na labda na hao watu wake na huyo meneja wake, si unajua? Sababu hata kuna kipindi ya video nilimpigia nikamwambia ukifika Arusha tupige video, akazingua, unajua. Alafu tena juzi walivyokuja kwenye sababu kama niga wanaweza wakampigia mwanamke wako afu wanamuita njoo huku kwenye mabarbecue, njoo wapi?
Okay.
Wanampigia ma video call. Wako, kuna mapresenter pia washamba washamba hapa Chuga ambao wanaomba mademu za watu namba kwenye Instagram, wanakuwa ni makuadi wa ma MC. Wakisikia MC fulani amedondoka dao wanapaparika hivi, unaambiwa. Lakini wakumbuke hao mnaopaparikia wakuja da, kesho ukianguka nani anakulokota hapa Arusha kwenda kukunani? Kwa hiyo msio wa shamba kuwapaparikia watu na kujaribu kudalalia mademu wa watu. Sababu mpaka nasikia walitaka kupigwa kwa sababu wana DM mademu wa watu na meneja yake huyo Petit sijui. Wanawaita huko kwenye barbecue sijui mara nyingine njoo sijui Chinese. Mimi si shori ananionyesha kila kitu. Ananionyesha kila kitu anamwandikiaga mpaka wa mapresenter wa radio gani sijui anamwandikiaga.
Kwa Lunya alimtongoza demu wako.
Ataweza? Alikuwa anaomba uhusiano, anapiga video anaomba si, toka siku ametimba Chuga. Na watajua wenyewe na huyo meneja wake. Ndio meneja wake ndio alikuwa anampigia dem sana.
Kati pia aliachia freestyle fulani pia imeenda kiasi fulani, unaiongeleaje pia kama mwanao ambaye mlitisha wote kwenye Nembo?
Freestyle utopolo, kichwa amekaa hivi mzee, kichwa amekaa hivi, amesuka vinywele yule sijui ana matatizo gani. Hebu akazaka wenzake wanafanya surgery ya tako, hebu akafanya surgery ya look. Alafu ndo achie freestyle. Na huyo director alomshoot yani kichwa hicho mwanangu kama chura amevimba mashavu. Ash papi, ash papi. MC gani sasa yule sasa? Yule juaga mkali, but he's a wankster. He's not real. Because he never come from the street. He's a whack. So he just anapiga makelele tu but hajui kitu chochote kinachohusu street. Hajawahi pata matatizo yote yanahusu street. Hajawahi kuijua hip hop yote street. Yule hajawahi kulala hata na njaa labda. Bila hata kulala sero ule mtoto.
Lakini Fido au Mayang Yang mbona kama unaonyea sana maana Young Killer pia ulisema ule alikutajaga kwenye ngoma yako ukasema huyu mtoto mimi simjui ananitajaje kwenye ngoma yake. Lakini pia Lunya naye mbona kama hao Mayang kama unawanyea sana, ni uelewi anachoimba au shida iko wapi?
Ni ma stupid, ndio maana anaimba stupid. Kutoa track yake eti watu stupid. So who is stupid right there? Alafu unakuja kuclaim wewe ni goat wa hip hop kwa hicho kichwa na hiyo misuko rafiki yangu. Yaani ndio hivyo jomba yani. Yaani si hatubegi mtu jomba sijui. Hao mayangyang wote ni maduanga. Kwa hivyo yani kwa kifupi yani wewe ukisema wewe Young Killer sasa. Why he call himself a killer? Kwa nini unajiita killer? Ameshawahi kuua yule?
Ukijiita kila lazima wewe umeshafanya mauaji, sio?
Cause you put your image, you call yourself.
Labda yeye kaeka upande, labda yeye anaua kwenye ngoma mavesi nini anatisha.
Then sema mimi na mavesi na tisha. What's the meaning of killer? Muuaji. Yeye ameshawahi kuua yule. Ukuta hata kuua mbu kazi.
Wote wawili una lipi la kuwashauri kwenye mziki wao?
Wakatafuta wazazi wao washauri wao mayang yang wao wakubwa, ndio maana wanajiita mayang yang, bado wana mambo ya kitoto. Unajua? Ndio kiivo yani.
Msanii gani ambaye yuko pale da pia Fido Vato huenda mwaka huu akatisha naye kwenye kolabo baada ya Chidi Benz, Rayvanny, tutarajie kolabo gani ingine pia ambaye Ni msanii ambaye Fido Vato pia ana blia time, anamuwaza pia anaweza katisha naye.
Mwanza sasa amekuwa manzi yangu huyo.